Na sio kufurahi tu, tuendelee kuipokea Ramadhani kwa roho zetu, tuzitangulize zaidi roho, tuyaelekee zaidi katika muda huu wa Ramadhani matakwa na malengo ya roho zetu kuliko matakwa na mahitajio na malengo ya miili yetu. Mwanadamu ana roho na mwili. Ukitaka kuifaidi Ramadhani, usahau mwili wako na upe thamani na kipaumbele roho yako. Semeni inshallah. Leo watu wengi wakiingia kwenye Ramadhani, maskini ya Mungu, wanaona kama wanaingia katika adhabu, kwa sababu tu malengo, miono, matarajio na mapenzi yao ni miili yao. Basi Ramadhani inakuwa ngumu, Ramadhani inakuwa shida, Ramadhani kinakuwa ni kipindi kama vile mtu yuko jela. Lakini kama utatanguliza roho, hutopenda Ramadhani iondoke. Na ukweli mimi na wewe kinachotupa thamani ni roho kuliko miili yetu. Zaidi ya mara milioni tushatamka, tushasema kwamba fa anta birruhi la biljismi insana. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya mwili. Na mara nyingi tushanukuu maneno ya bwana mkubwa aliyosema ya khadim aljismi kam tas'a li khidmatihi, au katika riwaya nyingine kam tashqa li khidmatihi, atatlubu ribha fi ma fihi khusran, inhad ila ruhi wastakmil fadailahu fa anta au fa innaka birruhi la biljismi insan. Anasema ndugu yangu mpenzi, unaopoteza muda wako kwa kuushughulikia mwili wako kila muda, kila saa, kila wakati. Ukiamka asubuhi, kipaumbele chako cha mahitajio yako ni mwili wako. Unaamka unachukua mswaki, brush. Mswaki ni kwa faida ya roho, mwili. Tusemeni pamoja hivi, mswaki ni mswaki, unaipigia roho, unapigia mwili. Unachukua maji na sabuni na kitambaa, unafuta uso wako. Maji yale na sabuni na kitambaa kile kwa ajili ya roho au mwili? Mwili. Ukitoka hapo unafungua shawa yako, unakoga na shampoo yako au na sabuni nzuri yenye kunukia. Josho hili ni la roho au mwili? Mwili. Unachukua taulo unajifuta kuufuta mwili. Unatafuta msuli au nguo nyepesi, unakaa kwa ajili ya breakfast, mkate kidogo na viai, yale mayai ya kunini yanaitwaje kizungu? Omelette. Omelette yafu unamwambia mwenyewe yasikauke, liwe teketeke kidogo, na vijichumvi pembeni na vijindimu, unasikia sana. Unapata uma miwili kwa ajili ya roho, kwa ajili ya mwili. Hatujapata roho bado. Unatoka hapo unafuta nini? Unatafuta suti yako kama mvaa suti au mvaa kanzu kama mimi, na vingine ulivyotanguliza mbali, wakina boxer na wenzawe, yote kwa ajili ya roho, kwa ajili ya nini? Mwili. Perfume kidogo kwa ajili ya roho, kwa ajili ya mwili. Mwili ndio. Haya, kama una kipando chako unatoka unapanda baada ya kuvaa viatu na buti kwa ajili ya nini? Mwili. Kisha unapanda haria yako mwenyewe, unaondoka unakwenda kazini, ukifika kule unawasha AC kwa ajili ya nini? Huyu bwana anasema kam tas'a li khidmatihi, mpaka lini wewe utakuwa unaushughulikia mwili kiasi hicho? Mpaka lini? Anauliza, mpaka lini? Kama yeye ataajabu yake, anakushangaa. Wengine kutaka kusema kama ya taubiki, wewe huoni ajabu? 24/7 kuanzia asubuhi mpaka jioni unalala, wewe ni kuhangaikia mwili tu. Kam tas'a au kam tashqa li khidmati. Anakuzindua, anakwambia atatulubu ribha fi ma fihi khusran, unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Yaani unatafuta faida kuitafutia kitu ambacho mwisho kitu hicho ni nini? Hasara. Anamaanisha huu mwili unaokupeleka mbio masaa yote, chakula kizuri ni cha mwili, Wako. Mke mzuri ni wa mwili wako. Miwani mizuri ni ya mwili. Nyumba nzuri, bangaloo lako ni kwa ajili ya huu mwili. Mwisho wake ni hasara. Sawa sawa. Kwa sababu mwisho wote utachukuliwa, utaenda kufukiwa, utatafutiwa jina tu la kisheria sheria, utakwenda kuzikwa. Lakini kuzikwa ni tafsida ya kufukia tu. Kinachofukiwa jamani ni kitu cha faida, cha hasara. Ndio anakuambia haya ninayosema mimi, anasema inhadhu ila ruhi. Sasa zinduka ila ruhi, ishughulikie roho yako, ishughulikie roho yako. Sasa hivi tafuta mswaki mzuri wa roho, ndio wastakmil fadhaila. Tafuta mazuri na mabora ya roho, tafuta mswaki wa nini? Wa roho, perfume ya roho, omelette na pweza wa roho, chakula kizuri hicho, koti la roho, kanzu ya roho. Tafuta hivyo mke mzuri wa roho. Kwa sababu gani? Fa innaka biruhi la biljismi insan. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, unathaminika kwa ajili ya roho yako, sio kwa sababu ya huo mwili. Huo mwili hamna chochote. Na ndio maana hata siku ukifa, si tukikaa msikitini tunaulizana mwili wa marehemu utaletwa saa ngapi? Mwili wa huoni, kuna mudhafu na mudhafu ilaihi. Mwili wa marehemu, mudhafu na mudhafu. Kuna mwili na marehemu mwenyewe. Marehemu ni nani? Marehemu ndo nani? Marehemu ndo ile roho. Na hiyo ndio neno la Kiswahili marehemu, maana yake marhumu. Marhumu ile roho mwenye kurehemiwa. Ikiondoka ile roho, hiyo haikali yako au huo mwili wako hauna value, hauna thamani tena. Lakini itakapokuwa umeishughulikia vizuri roho yako na ukaitekelezea mahitajio yake, hata huu mwili huu haupigiki, hauzeeki, haumwi, hauozi. Karibu mkurugenzi, tumeelewana vizuri? Utakapoamua sasa mimi nashughulika na nini? Na roho, ukaipa chakula chake, roho ukaipa mavazi yake, roho ukaipa maji yake, roho ukaipa manukato yake, roho ukaipa mkewe, roho ukaipa, ukaipa, ukaipa. Hata siku unaondoka hapa duniani, kuna watu wamefukuliwa juzi hapo, wakati napitishwa barabara hii hii inavuka pale Karume, yale makaburi ya pembeni, kuna watu wamezikwa miaka 60 iliyopita, wametoka vile vile, lakini wengine hawakuonekana kabisa. Imetoka kitu kinaitwa ajibu dhanab. Ajibu dhanab ni ule mfupa wa kiuno usiooza, umetoka kile kigoroni, lakini kaoza yeye mwili wake na mifupa yake. Lakini kuna mtu kaondoka hata hajakauka yale maji, kafukuliwa yale maji yaliyooshwa, ndevu zake vile vile zinamimina maji ya marashi. Le, kwa nini? Kwa sababu huyu maisha yake mafupi ya duniani alishughulika zaidi na roho yake kuliko ule mwili. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa.